Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, sensa ya watu na makazi itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nimejiandaa kuhesabiwa. Natumai hata wewe mtazamaji hapo ulipo umejiandaa kuhesabiwa. Lakini tunakwenda kuungana hivi sasa na mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, Architect Daudi Kondoro. Je, yeye amejiandaa vipi kuhesabiwa? Moja kwa moja naungana nawe Daudi Kondoro, karibu sana. Hebu tuambie wewe na familia yako hapo ulipo mmejiandaa kuhesabiwa?
Kwanza nakushukuru sana Ben Mwanantala kwa juhudi zako za kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa sahihi kutoka TBA. Mimi kama mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo na familia yangu, kwa taarifa ambazo tumezipata na kuwashirikisha wanafamilia wote, tuko tayari kwenda kuandikisha katika sensa kwa sababu ya umuhimu wa sensa, kwamba katika kujiandikisha tuna uhakika kwamba huduma za serikali ambazo zitatolewa zitatolewa katika usahihi kwa kutambua idadi ya watu na mahitaji mengine kwa mujibu wa maswali ambayo yatakuwa yanatoka katika sensa.
Naam. Na pengine labda ungetuambia tu unatoa rai gani kwa wafanyakazi wa TBA ambao pia nao watahesabiwa?
Napenda kusema kwamba sisi ndani ya wakala na kupitia katika kitengo cha habari na matangazo, kwa kiasi kikubwa sana tumehakikisha kwamba taarifa zinawafikia watumishi wote wa Wakala wa Majengo katika mikoa yote 26. Lakini sio tu hivyo, tunawahimiza, kuwasisitiza kuhakikisha kwamba wanaongea na wanafamilia ili wote tuweze kuhesabiwa. Kwa hiyo nakushukuru sana, lakini sisi Wakala wa Majengo tuko tayari kuhesabiwa katika sensa.
Naam, mtazamaji, huyo ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA ambao wanafanya kazi nzuri ya ujenzi wa majengo ya serikali na nyumba za watumishi wa umma. Amesema yeye atahesabiwa. Wewe je? Naitwa Beni Mwanantala, hapa ni Dodoma.
Sisi ni wazalendo.